SallaFarm Arusha. Leo hii tuko Morogoro, eneo linaitwa nini?
Tungi.
Linaitwa Tungi. Tumefanya mradi wa local cage ya kuku 400 mpaka 450 kama inavyoonekana mbele yetu, na kama kawaida cages zetu ni full automatic, zina mfumo wa maji, zina mfumo wa kulisha kuku, kuna haja ya kununua chombo cha chakula. Na pia cages zetu zina mfumo wa kupokelea kinyesi ambacho ni choo cha kuku cha kisasa kabisa. Kuku akijisaidia hapa, kinyesi kitadondoka hapa na mfanya usafi atavuta draw hii na kutoa kinyesi na kurudisha mahali hapa. Pia tumefunga mfumo wa maji ambao mfugaji hatahangaika kuwekaeka maji kila wakati. Tuna tenki kubwa lile pale juu ambalo linalisha tenki dogo hilo ambalo ni maalum kwa ajili ya kusupply maji kwenye nipples. Na kama unataka kuweka chanjo, kuna gate valve zile za kublock maji, then unaweza ukaweka maji ya chanjo na kutoa maji ambayo yatakuwa yamebaki. Pia keji zetu zina sehemu maalum za kupokelea mayai. Kuna haja ya kuweka viota ndani ya cages. Kuku akitaga yai moja kwa moja litakuja mbele na utakuja kuyaokota mayai yakiwa katika sehemu ya usalama na yakiwa masafi katika eneo hili. Keji zetu pia zina korido pana hii ambao mtu wa kufanya usafi anaweza akaingia akafanya usafi katika mazingira mazuri, hata ukiwa umevaa tai yako na suti, ukafanya usafi na shughuli zako katika eneo lako la ufugaji bila shida yoyote. Na keji zetu kwa nyuma kuna korido ndogo za kupita ambazo ni korido ya kupita tu na kulisha kuku, na upande mwingine kadhalika hivyo hivyo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana SallaFarm Arusha, tuwafanyie miradi kama hii mahali popote pale ulipo. Tunakufikia mahali popote ndani ya Tanzania. Tupigie simu, tutakujia pale ulipo. Karibu sana SallaFarm, tuboreshe kazi zetu za ufugaji, tufanye ufugaji katika mazingira rahisi na katika mazingira ambayo ni rafiki kwa wafugaji. Karibu sana SallaFarm Arusha. Eh?